Maeneo mengi ya kaunti ya Pokot Magharibi yanakabiliwa na ukame wa mara kwa mara, lakini eneo la Weiwei lililoko eneo bunge la Sigor limesalia kuzalisha tani 1500 za mbegu ya mahindi kila mwaka kupitia mradi wa unyunyizaji maji kwenye mashamba. Mradi huo uko chini ya mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio yani KVDA. Na huyu hapa sasa Collins Shitiabai na taarifa zaidi.
Maeneo mengi kaunti ya Pokot Magharibi yanakabiliwa na ukame, hali ambayo imesababisha maelfu ya watu kutegemea chakula cha msaada. Lakini hapa katika eneo la Weiwei katika eneo bunge la Sigor, mradi wa unyunyizaji maji mashamba umebadilisha taswira. Halmashauri mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA ikipanua mashamba hapa kufikia awamu ya tatu ili kuongeza idadi ya wakulima.
According to the program is that we expect that by end of May, then the farmers will be able to get the first harvest from this particular farm. However, we are going to work around the clock with Agro Consulting and other partners, including Italian Corporation, to ensure that we fast track and we accelerate the processes so that if possible by March, in my view, which is doable, we will work around the clock to ensure that the great people of West Pokot are going to benefit from this particular farm.
Hapa peke yake ndio tunalima peke yake, na imetusaidia kabisa. Wakaaji wa Weiwei wamejaribu kusomesha watoto, wamejaribu hata kufanya mambo mengi, hata maisha imeanza kubadilika. Na hii shamba watu wa Weiwei peke yake hawategemei, watu wa Weiwei peke yake hawategemei hii shamba, hata watu kutoka Baringo, Masol
Mwaka uliopita mradi huu ulizalisha tani 1500 ya mbegu ya mahindi yenye thamani ya shilingi milioni 75. Wakaazi 3000 wakinufaika na ajira katika mashamba haya.
To alert the people in this region to do farming, because the area is arid and semi-arid lands, and these are programs that the government are advocating that we do irrigation projects in the Kerio Valley region. So as an authority, I wanted to report that we have a success program in this region, and as we implement the phase 3 of Weiwei, I will look forward to doing more products, especially the farm products.
Mradi huu unaofadhiliwa na serikali ya Italia na ile ya Kenya pia inasaidia kuwaleta pamoja wafugaji kwa minajili ya kudumisha amani. Shamba ekari 700 likitumiwa kuimarisha ukuzaji wa vyakula.
Hii shamba phase 3 sasa itaongeza mapato na watu wengi watajihusisha na mambo ya ukulima. Hii mambo ya uwizi itasahaulika. Kufika karibu mwaka 3, 4, 5.
na wengine wanakuja hapa na wanapata chakula hapa. Ni kama imepunguza wizi ya ng'ombe, imepunguza hata wizi hata ya mabavu, kuiba mali ya mwingine, kwa sababu ukipata chakula na upate pesa kwa hii shamba, at least ile yako, sidhani kama kuna mtu anaweza kuiba ya mwingine.
Wakazi wanasema eneo hili litapiga hatua kutokana na kuendelezwa kwa kilimo katika mashamba haya. Collins Shitiabai, Mwenge wa Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.